Shukran sana Ali Rashid kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, sasa moja kwa moja tuelekee jijini Dar es Salaam ambapo Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amelitaka shirika la reli Tanzania TRC kuhakikisha safari za treni za mwendokasi kati ya Dar es Salaam na Morogoro zinaanza kama zilivyopangwa. Mohamed Sukuzi anaripoti.
Profesa Mbarawa ametoa kauli hiyo katika ziara ya kukagua miundombinu ya reli ya kisasa ikiwemo njia ya treni kuingia bandarini kwa ajili ya kuchukua mizigo na vivuko vya magari jijini Dar es Salaam, lengo likiwa kuangalia maendeleo ya ujenzi huo.
Tumeamua kuanzia tarehe 14 tuanze kupitisha treni ya abiria kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Treni ya kwenda Dodoma itaanza rasmi Julai 25.
25.
Na naomba nichukue fursa hii kuwaomba Watanzania, hii ni treni yao, wajitokeze kwa wingi, waje wapande treni, hasa daraja la tatu, na naamini tutaweka bei ambayo itawavutia Watanzania wengi.
Amesema vivuko hivyo vitatakiwa kukamilika kabla ya Juni 10 mwaka huu, kabla ya kuanza safari za treni kati ya Dar es Salaam na Morogoro Juni 14, 2024.
Tumekuja kuangalia vivuko vya magari ambayo bypass, tumeanzia pale Vingunguti, tumekwenda ya Kongea Airport na sasa hivi tuko hapa Gongo la Mboto. Kama mnavyoona kwamba kazi nzuri inaendelea, na tumekusudia kwamba vivuko vyote hivi viweze kukamilika kabla au tarehe 14 Juni mwaka huu.
Awali, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa amesema ujenzi unaendelea vizuri na kwamba Julai 25 mwaka huu safari rasmi zitaanza kati ya Dar es Salaam na Morogoro.
Mheshimiwa Waziri, tarehe iliyopangwa kuanza uendeshaji kati ya Dar es Salaam na Morogoro ni kwa malengo makuu yafuatayo: kujenga uwezo wa kiuendeshaji kwa kuratibu mapungufu yanayoweza kujitokeza na kuyafanyia kazi mapema kabla ya kuanza kwa uendeshaji wa Dar es Salaam hadi Dodoma kwa tarehe iliyopangwa; kujengea jamii imani ya shirika na mradi kwa ujumla kwa wakati wa ukamilishaji wa maandalizi kati ya Morogoro na Dodoma.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.
Namshukuru sana Mohamed Sukuzi kwa taarifa hiyo kutoka huko jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, sasa tupate mapumziko mafupi.